Karibu katika matangazo ya mchana. Leo ni Desemba 31 katika mji wa Moshi. Jaizmela News imeweza kukutana na mwinjilisti Alphonce Temba ambaye ni mwinjilisti wa kimataifa. Angependa kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho anadai kwamba Mungu amemfungulia au amemfunulia milango na amemfungulia njia ya kuweza kuiona Chadema katika uchaguzi ujao wa Januari 21. Karibu sana katika matangazo haya. Kwa ufupi tu, mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba alishawahi kuwa mshauri wa rais wa Zambia wakati ule Michael Sata aliweza kumshauri, lakini kabla ya hapo alipata nafasi hiyo ya kuwa mshauri katika serikali ya Zambia kutokana na utabiri aliyokuwa ameutoa kuhusiana na serikali ya Zambia wakati ule Michael Sata akiingia katika kukalia kiti cha urais wa taifa hilo la Zambia. Lakini vile vile ameshawahi kuwania nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi hususan katika mkoa wa Kilimanjaro katika nafasi ya uwenyekiti akichuana na Comrade Patrick Boisafi. Amekuwa mshindani wake wa muda mrefu katika nafasi hiyo licha ya kushindwa mara zote. Leo anataka kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho Mungu amemfunulia kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti safari hii katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji katika online ya Jaizmela News, umsikie nini ambacho atazungumza kuhusiana na hatima ya chama hicho. Je, utakuwa ndio mwisho wa chama hicho au utakuwa ndio mwanzo wa mabadiliko makubwa ndani ya siasa za upinzani hapa nchini Tanzania? Ninayekukaribisha hii leo katika special interview au mahojiano maalum ni Ndimi Johnson Jabir. Karibu sana, tuandamane sote. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Fireman, na leo niko hapa Kilimanjaro baada ya kumaliza likizo fupi niliyokuja hapa Moshi na kujipanga kurudi jijini Dar es Salaam. Nikaona ni vizuri niongee na waandishi wa habari kwa sababu tunaumaliza mwaka leo saa 6 ya usiku na tutakuwa na mwaka mpya. Hivyo basi nikasema ni vizuri nianze na hususan moja kwa moja nitaanza na hali ya kisiasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna ambaye asiyekubali kwamba mitandao kwa zaidi ya mwezi sasa imekamatwa sana na hoja kuu, hata magazeti na vyombo vya habari ndani na nje ya nchi, ikiwepo na diasporas, hawana kesha usiku wakiyazungumzia au kulizungumzia tukio la uchaguzi wa Chadema, nadhani itafika Januari 21 hapo kama sikosei. Basi nataka niambie kitu kimoja. Mimi Mungu alinifunulia kuhusiana na mwenendo mzima wa Chama cha Maendeleo na Chadema, ni nani ataendelea kuwa mwenyekiti wa hicho chama. Lakini kabla sijaanza kusema ni nani atakayekuwa mwenyekiti wa hicho chama, na mara tatu Mungu amenionyesha dhahiri atakayeshinda ni nani, nataka niseme mambo machache juu ya siasa ya nchini na baadhi ya watu wengi wanaochangia kuhusiana na uchaguzi pamoja na mwenyekiti MBOWE pamoja na LISSU na wao kuendelea kuwepo Chadema, na kila mtu ana nani zake, emotion zake ambazo ana uhuru wa kuzungumza, kama vile mimi nilivyokuwa na uhuru pia wa kuzungumza, wengine wanisikie. Kabla sijarudi sasa kusema hitimisho la nani atakuwa, Mungu alinionyesha kwa staili gani. Iko hivi. Kwanza kabisa nizungumzie kwa Watanzania wenzangu. Chama, tukubaliane kabisa, Chama cha Maendeleo Chadema na Demokrasia Chadema ni chama ambacho kimesajiliwa kwa msajili, kina uhuru na haki ya kuendesha mambo yake kwa kujitegemea kama chama, ambako hakipaswi kuingiliwa na chama chochote au na mtu yoyote. Hata ukiwa na hoja, hoja zako hazikuwa na msingi ya kuingilia mambo yao, kwa sababu ni watu huru na msajili anawatambua. Ndio maana hujaona serikali ikipiga kelele yoyote wala msajili akisema jambo lolote kuhusiana na mchakato yao ya mambo yao ya ndani. Kwa hiyo wa vyama vingine na watu huru wasio na vyama wawe na hiyo limitation ya kuacha kile chama kiendelee kifanye mambo na harakati zao kilivyosajiliwa kwa uhuru, kwa sababu pia kukiacha kile chama kiwe ni uhuru mojawapo.
Kuwaacha wanachama wa Chadema wafanye mambo yao ni uhuru, kuwalazimisha sio uhuru. Hakuna uhuru wa kufika kwenye mitandao kutoa kashfa, kulazimisha watu kumkataa huyu, kumpenda huyu, kumnyanyapaa huyu, kumsema huyu vizuri. Hatuingili, yani tusichukue uhuru pasi mipaka, tunakosea. Kile chama kinajiendesha chenyewe, kina uhuru wao, kina mipango yao, kama kilivyo Chama cha Mapinduzi, chama cha Kafu. Juzi chama cha Kafu kimefanya uchaguzi, Lipumba amechaguliwa tena kuwa mwenyekiti na watu hawazungumzi, lakini kina uhuru wake. Kama vile walinyamaza kuongea, ndio hivyo uhuru wake. Lakini cha msingi pia nataka niongee mkoa wa Kilimanjaro, kwa kuwa mimi natoka mkoa wa Kilimanjaro na mimi pia ni mwanaharakati na ni mtumishi wa Mungu. Nina uchungu pia na nchi yangu, na uchungu pia na jimbo na nyumbani kwetu. Hata Biblia inasema asiyependa wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Naweza kawauliza kwa sababu pia wako makada wa CCM wanaingia na kuhoji, kumchambanua MBOWE, kumchambanua LISSU, kusema view zao, wakisema kwamba ni demokrasia na chama kile hakina demokrasia. Sasa wengine wanasema ina ukurunzinza kwamba MBOWE amekaa miaka 20 pale anang'ang'ania nafasi ile, ni mkuruzinza, aachie wengine. Nataka niseme hata ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya Chama cha Mapinduzi hamna mtu asiyekubali kabisa kwamba hata viongozi wa vyama vya upinzani wanakubaliana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana nchi hii, kuleta ile 4R ambayo zimefanya kazi kubwa. Hata malalamiko ya chaguzi zilizofanyika, nusu kweli kuna malalamiko, lakini nusu kazi kubwa imefanywa na mama mwenyewe. Kama mama asingefanya, tuseme wangeruhusiwa tu akapige kura watu, asingefungulia vyama vya upinzani. Hebu niambie, hata hao watu wangepatikana? Hata hicho Chadema au vyama vingine vingepeleka watu au vingekuwa na watu? Kwa hiyo lazima tuitambue kazi ya mama kwamba amefanya kazi kubwa kama kiongozi. Sasa narudi Chama cha Mapinduzi. Kuna baadhi ya makada ndani ya Chama cha Mapinduzi wameacha kufanya mambo yao, wanamtegemea mama. Alafu sasa hivi tena tunaingia chama cha labda wanaingia sasa hivi chama cha Chadema kwenda kuchambanua huko kumsema MBOWE au LISSU vibaya. Nyie mmesimama vipi kwenye nafasi zenu? Kwa mfano, ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna makada ambao sitataja majina, ambao ni wabunge sasa hivi wana miaka 40. Yaani miaka 40 wanateuliwa wao tu. Je, nyie sio Mkurunzinza? Hivi mwenyekiti wa chama na mtu kuwa mbunge ni yupi ana nguvu sana kwenye nchi hii kisheria? Lazima mbunge ndio mwenye nguvu. Mbunge anatunga sheria. Anaweza katunga sheria mafisadi wanaoharibu nchi yetu wakanyongwa, wakataifishwa au wakafanywa chochote. Huyu aliyoko mbunge kuliko yule mwenyekiti wa chama. Kuna vyama 18, mbona yule vitu wengine hawafahamiki? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kabla hatujaweza kusema kwamba kabla wale makada wanaonyanyuka kila siku kuanza kuwatukana vyama vingine wajiangalie wao kwenye hizo nafasi, na wenyewe wameachia vijana wanaotoka. Kwa mfano naweza kusema sifa moja ya MBOWE. Nataka ni kwa sababu ndio mwenyekiti sasa hivi. Au MBOWE na TUNDU LISSU wakiwa pamoja, mwenyekiti na makamu wake. Sifa moja hicho chama chao. Ni chama ambacho kimewatoa watu kwenye chuo kikuu moja kwa moja wakawa wabunge. Na sio mmoja, huyu Mnyika hajawahi kufanya kazi ya serikali yote. Hajawahi kuajiriwa sehemu yote, hajui hata kupanga mafaili. Kaenda kawa mbunge. Unaona bwana, Sugu alikuwa mtaani anaimba, kaenda kawa mbunge. Yuko yule dada wale wakina COVID, Halima Mdee, wametoka chuo kikuu wamekuwa wabunge. Wakina Nassari wametoka vyuo vikuu wamekuwa wabunge. Sasa hivi leo hii sifa hii, je, CCM ipo? Tunaweza tukawapata watoto wa maskini kutoka chuo kikuu leo akapewa ubunge, kila jimbo lina mtu. Amekaa miaka 20 30 hataki kutoka, na akifa mwanae anaingia. Kwa hiyo tusianze kuwahukumu. Ni demokrasia pia kusema ukweli. Yaani ukweli, hata Chama cha Mapinduzi sema hivi, nitasema ukweli, uongo kwangu ni mwiko. Kwa hiyo kitendo cha kuanza kuwashambulia vyama vingine wakati humu ndani tuna ukuruzi, kuna watu kule kusini wamekaa mwaka wa 40 sasa hivi, na nasikia tena anataka 20, mwaka kesho anataka, mwakani anataka tena kuwa mbunge. Sasa jamani, hebu tuambie, kuna watu wanapita bila kupingwa kila mwaka. Jamani, tunazungumza vipi juu ya hili? Kwa hiyo hatuna legacy ya tuache wafanye uchaguzi wao. Hiyo ni moja. Pili, kuna watu wanasema Chadema inaenda kufa. Chama kutakuwa hamna upinzani. Vitu ni CCMB na kadhalika. Ngoja nikwambie, don't try, not ever try that. Msije mkarudia tena mkaomba vifo kwenye vyama vya upinzani Tanzania. Mimi naendelea kumshukuru baba yetu wa taifa na ile timu yote iliyofanya kabla wengine hatujazaliwa sisi, kusababisha nchi ikapata uhuru bila kumwagika damu. Na Mama Samia amesimamia ile ile nchi hii iendelee bila kumwagika damu. Ni ule mfumo, ni nchi chache sana duniani ambazo unajua watu hawataki kujua historia kwanza. Historia ni kitu kizuri sana. Ni nchi chache duniani ambazo zimefanya uhuru wao bila kumwagika damu. Tanzania ikiwa moja ya nchi.
Ni bahati kubwa sana. Kwa hiyo kilichofanyika na rais na baba yetu Mwalimu Nyerere na Mama Samia sasa na marais wengine waliopita, Mama Samia anachokifanya sasa hivi ni ile legacy, ile nafasi ambayo ilikuwa imeenda. Haya mengine yapo, kelele zitakuwepo, lakini ile at least watu hatumwagi damu. Haya mambo ya utekaji ni vitu vidogo vinashughulikiwa na polisi vinaisha. Lakini ile hati, ile shida ya kumwaga damu, hata kama hapo Kenya juzi 2007 hatujaipata na hatuombei kuipata. That's number one. Tukitaka vyama vya upinzani vife, kitachotokea Tanzania ni nini? Number one, kilichotokea Zimbabwe. Tsvangirai alipofika mahali sasa ukomo ikawa sasa naye kapewa waziri mkuu, ikafika sasa nchi ya Zimbabwe sasa wananchi hawana hamu tena vyama vya upinzani. Wakajua Mugabe ameshateka hichi chama. What happened? Unaona kilichomtokea Mugabe? Watu Gen Z ndio walisimama, watu wakaingia mitaani, wakaanza kuvuruga mpaka Mugabe akaondolewa kwa aibu. Kwa hiyo tusiombee watu waseme kwamba wana CCM useme kwamba Chadema inakufa, CUF inakufa, ikawa unadhani labda ukiua hivyo ndio unakuwa unatawala kibabe. Haya mambo yalishapitwa, huo mfumo haupo. Lazima mambo ya mpango wa vyama vingi ni mpango wa Mungu. Unapoondoa mpango wa Mungu, Mungu analeta mpango wake mwingine. Yaani unakuwa na kiburi. Kwa hiyo analeta vijana wanaibuka, hawaamini tena chama, wakienda barabarani hawataki kusikia sauti ya mtu yote, wanajua hawana cha kupoteza, wakifa wamekufa tu, wakiishi wanaishi, wataanza kuleta shida, watanoa mapanga. Na tumejifunza Zimbabwe. Sio Zimbabwe peke yake, tunajifunza hapa jirani yetu Kenya. Baada ya Kibaki kuwa rais, akawachukua wote hao waona, akamchukua baba akamfanya waziri mkuu, akamchukua huyo Kenyatta akamfanya sijui waziri wa fedha, akamchukua huyu Ruto sijui akamfanya waziri wa nani wa nini, wote hao wakapewa nani, tayari akaua vyama. Kibaki akajua nimeshaua vyama, chama changu kitaendelea kuishi KANU. Matokeo yake nini? Chaguzi zilizofuata chama cha Kibaki kikafa, vile likawa tayari kilishakufa, kwa sababu Moi naye alikuwa ameshakifasabisha, kwa sababu Kibaki alikuwa naye alikuwa ni sehemu ya KANU. Unaona, Kibaki akawa ameshatoka KANU, lakini chama kile cha KANU kikawa kimekufa completely, mpaka leo hakina nguvu tena. Kwa hiyo Wakenya wakagundua kwamba hapa hatuna chama cha upinzani, hakuna mahali tunaweza tukapeleka hoja zetu za kushindanisha na serikali, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Matokeo yake nini? Ikatokea ile shida 2007, wakaumizana we, watu wakapelekwa mpaka The Hague, mnafahamu matokeo yake nini? Ikaja ikarudi nchi ikaanza kujitafuta, ikitoa mfano wa Tanzania. Kila Kenya wakisimama, jamani, angalieni Mwalimu Nyerere alifanya Tanzania. Yaani sisi tukawa mfano kioo cha Kenya. Alafu sisi tunataka tuende kule Kenya, na watu hao wote wanaitwa maprofesa, watu hao wanaitwa madaktari. Mimi mpaka nashangaa hawa watu ni madaktari wa nini? Wanataka kuona nchi imechafuka kwa sababu wao wana passport ya kwenda kuishi Ulaya. No, thank you. Hatutakubaliana na hilo. Hatutakubaliana na hilo kwamba nchi yetu ichafuke kwa sababu ya vyama. Matokeo yake ni nini? Mfumo wa Kenya usiulinganishe na wa Tanzania. Kenya iko hivi, wao wanajua kabisa kule vyama vimeshamezwa na serikali. Serikali ikishaingia madarakani, ikifanya kazi, rais ana uwezo wa kuchukua kuwapa nusu mkate wakaendelea. Na Wakenya hawapigi kelele. Lakini leo nashangaa mtu anakuja anaanza kusema hela za mtoto wa rais, hela za mtoto wa rais. Yaani Chadema inafika mahali mpaka tunawashangaa. Yaani chama, mtu mwanasheria nguli anakuwa na hoja ya kusema eti mtu ushahidi ambao hauna, kwanza hauna hata ushahidi ambao unaonekana. Anapo anasema eti mtoto wa rais ametoa hela, amehonga, amehonga. Mbona kule Kenya watu wanapewa kabisa madaraka, wapinzani wanafanya kazi pamoja. Kongo pale Kabila na Bemba walipeana madaraka kabisa, akawa nani, Kabila akawa rais, Bemba akawa makamu wa rais, nchi ikaenda. Yaani kuna vitu vikifika kwenye ukubwa unatakiwa uangalie utaifa, uliangalie Tanzania, Utanganyika, usiangalie vyama. Na ndicho hicho kinachotuumiza sisi hapa Tanzania. Hivi vitu vidogo vidogo unaleta vitu ambavyo havina ushahidi. Huyo mtoto wa rais mwenyewe hajasema, alafu una raise na watu wazima wenye akili wanabeba vitu kama hivyo, wanakimbia navyo mtaani, wanatupotezea muda. Tunamaliza nani message kwenye simu zetu, unit kwenye simu zetu, bando, kwa sababu ya vitu ambavyo havina kichwa wala mikono. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni nini? Pointi yangu ya msingi ni kwamba tusifikirie kwamba tumeua vyama eti CCM ndio itakaa imetulia inashinda bila kupenda. Huo mfumo, hao vijana waliozaliwa sasa hivi, hawa Gen Z itakuja Tanzania, hatuiombei. Angalia hapo Msumbiji sasa hivi. Msumbiji imefika sasa hivi watu wafungwa 6,000 wameshaondoka ndani ya magereza. Na hali mbaya ilivyokaa Msumbiji sasa hivi. Msumbiji ilikuwa ikitoka na nchi ilikuwa imebaki kidogo, kulikuwa na wasiwasi nje ya Msumbiji, lakini sasa hivi mpaka Maputo kule hakufai. Unaona watu 6,000, yani wafungwa 6,000 wameshatoka kwenye magereza. Na wafungwa wengine ni magaidi. Sasa unafikiri Tanzania ni hao ni majirani zetu, wakikimbilia huku kujificha? Wakirudi tena huko kama kipindi cha nyuma.
Serikali imepambana kuwaondoa hawa watu, wamekamatwa kule, wamefungwa, alafu tunaona kabisa kule, alafu mtu anatumia message kama diaspora wanapofanya kwa message, nchi imechafuka kule, alafu bado watu hawaoni. Ndio maana nasemaje, swala la Chadema pia ni swala la daima tunalo sensitive sana. Wao wenyewe kwa haki zao na si Watanzania tuliobaki kwa haki zetu. Tuhakikishe kabisa hatuleti shida kwa sababu ya hicho Chadema, kwa sababu ni party of Tanzanian, wale ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu, wana haki, wamesajiliwa na wana uhuru. Tuwaachie uhuru wao wa kuamua ni nani mwenyekiti wanayemtaka. Tusiweke moto pale au kusema kwamba watakimbilia CCM kutakuwa hamna upinzani. Kukiwa hamna upinzani watamka Gen Z, nani atakayewasaidia nchi kuiponya? Kwa mfano, fujo ya Kariakoo wafanyabiashara ilikuwa na Chadema au CCM? Mpaka waziri mkuu ameenda pale, angalia ule moto ulivyokaa. Siku tatu tu nchi ikasimama. Pale Lamadi, wale wananchi wa Lamadi walivyonyanyuka na mawe kwenda kuponda kituo cha polisi, kumpiga mkuu wa wilaya kwa mawe, kumpiga mkuu wa wilaya, kufunga barabara kwa siku nzima, nchi imesimama. Kulikuwa na Chadema pale, kulikuwa na CCM pale, kulikuwa na ACT pale. Si wananchi walinyanyuka wenyewe. Sasa mkisema vyama vife, hao watu, hivi mifano leo hapa miwili ndio itakayotokea ndani ya nchi hii. Nchi haitakalika. Kwa hiyo tuheshimu vyama vya upinzani, wafanye kazi zao. Wale ambao wanataka siasa wahame waende sehemu yoyote, wasibugudhiwe na sio dhambi. Chadema haifi, Kafu haifi na haitakaa ife, na hatuombei ife, kwa sababu ikifa haya niliyoyasema yatatokea. Natoka hapo naenda swala la mwisho kwamba juu ya Chadema, Mungu amenifunulia juu ya Chadema ni nani atakayekuwa mwenyekiti wa chama hicho. Na ndugu msikilizaji wangu au mtazamaji wangu, ni kwamba si mara yangu ya kwanza kuonyeshwa vitu vigumu na Mwenyezi Mungu. Wanaonifuatilia, wanaonifahamu kwa muda mrefu, na sijawahi kukosea kwamba ni mara ngapi. Nitaonyesha kwa mifano yangu, na mimi nakwenda kwenye uhalisia kabisa, ili sionekane labda nimetumwa na mtu. Mimi Mungu ndo alionituma nije niseme na nyie na niwaeleze kile ambacho nawaeleza sasa hivi. Dira Makini mnaifahamu, mnaiona kwenye vyombo, mnaweza ka Google, ambayo hapa inaonyesha wazi mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba amtabiria Freeman MBOWE makubwa. Mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba amtabiria Freeman MBOWE makubwa. Unaona sura yangu iko pale, niko kwenye gereza la Keko kama sikosei, la Ukonga kama sikosei, Dar es Salaam, ambako tarehe 17 Septemba 20, tarehe 17 hii hapa ya Septemba 21 nilimtembelea Freeman MBOWE gerezani Ukonga kama sikosei, ilikuwa ni Ukonga, kumweleza ambaye nataka nikusomee hapa. Mhubiri mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba akiingia katika gereza la Ukonga lililopo jijini Dar es Salaam na kumtabiria mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman MBOWE makubwa. Temba ambaye aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda gerezani humo amesema Mungu amekwenda amesema Mungu anakwenda kufanya jambo la punde, mambo yakae sawa. Mwinjilisti Temba ambaye aliongea na MBOWE katikati ya ulinzi mkali alimpigisha maombi makali na kuzama katika ulimwengu wa roho. Ndipo kwa mara ya kwanza alijitambulisha kwa mwenyekiti MBOWE na kumpa unabii wa chama chake na yeye mwenyewe. Hata hivyo alimshuhudia safari zake za Zambia, Botswana na kumweleza maono ambayo Mungu alimletea Septemba 17, 2021. Ikumbuke kwamba Septemba 17, 2021 ilikuwa ni siku karibu 50 hivi na moja tangu mwenyekiti MBOWE akamatwe na kupelekwa kufunguliwa mashtaka ya kesi ambayo ilikuwa ikimuhusu ile Julai 21, 2021. Kwa ndani ya siku 51 baada ya MBOWE kufunguliwa ile kesi ikiwa inaendelea kwa mchakato, mimi Mungu alisema na mimi nikamwambia MBOWE. Ikumbuke kwamba maneno mengi yalishazungumzwa na viongozi wakubwa katika nchi hii, na tayari MBOWE alikuwa kwenye tatizo kubwa na kila mtu anafahamu na mashahidi walikuwa wakitoa ushahidi. Nilikwenda pale kwa ufupi, kwa sababu hii story ni ndefu na nimeonyesha chanzo changu ni rahisi kupata. Nilimwambia MBOWE wazi, bado wakati wako wa kuwa Chadema. Mungu amesema utaendelea kuwa mwenyekiti wa Chadema na utakwenda kugombea na utashinda kwenye uchaguzi mkali, lakini na kesi hii inayekuhusu itaenda kuisha soon, kwa muda mfupi utaachiwa. Kumbuka wakati naenda kumwambia maneno haya MBOWE, ndio mwanzo kabisa nchi imejigawa 50% ikisema kumbe MBOWE ni gaidi. Wachache wanasema kwa kuogopa, Vyombo vya habari vyote kwa asilimia huu moto sasa hivi wa Tundu Lissu na MBOWE sio moto. Mnakumbuka wakati MBOWE akiwa jela, Mungu akaniambia niende na nikaenda nikakutanishwa naye kwa mara ya kwanza. Sija kukutana na MBOWE mimi, lakini Mungu amenituma kwake. Nikaenda nikamkuta, nikamweleza. MBOWE analia machozi na akaandika, nikamwambia na ukitoka jela nitafute nikuambie ya zaidi. Bahati mbaya mpaka leo MBOWE hajatoka. Na kwa sababu hajatoka sijawahi kumfuatilia. Lakini kwa mara ya pili tena Mungu amenionyesha tena, hata usiku wa leo kuamkia leo Mungu amenionyesha na nimemwombea katika ulimwengu wa roho, MBOWE anakwenda kushinda wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tarehe hiyo, tarehe 21 kama sikosei, mwezi wa kwanza 2025. Mwenyekiti wa chama cha Chadema ni Aikael MBOWE, anaenda kushinda hicho kiti. Mwenyezi Mungu amempa hiyo nafasi. Sasa kama unaweza kwa hoji haya, mimi hayanihusu. Huu ni unabii na hichi ndio kinaenda kutokea. Pamoja na haya yote, Tundu Antipas Lissu uwezo wake wa kuwa kiongozi wa Chadema. Haya sasa naongea ya Mungu nimeshamaliza. Sasa namaliza kufanya ile wanasema wind up kwa kumuona mimi sasa ni mtu ambaye asio na uwezo ambao wengi wanafikiria. Ngoja nikwambie. Unajua kuna watu wanamuona mtu akiwa jemedari ana nguvu sana, kumbe kuna chombo kimemwezesha, kuna mavazi yamemwezesha kupata ile heshima. Ukiondoa yale mavazi ni mtu wa kawaida sana. Tundu Antipas Lissu hawezi kuwa mwenyekiti wa Chadema ikakaa kwenye spidi iliyoko sasa hivi. Kwa mfano, number 1. Hiyo hiyo naipiga vita. Chadema mfano haina fedha. Ni chama ambacho hakina fedha. Na wanaenda kwenye uchaguzi. Labda nikimuuliza hata Tundu Lissu ningemuuliza swali. Tundu Lissu, unakutana na Chadema haina hata senti 5 sasa hivi. Na mwaka huu ni mwaka wa kwenda kwenye uchaguzi mkubwa. Hacha huu uliotoka, mnaenda kwenye uchaguzi mkubwa. Hebu lete milioni, hebu lete bilioni 1 tuweke sawa mambo haya, nchi ikae sawa. Ataanza kuchangisha watu sasa hivi. Kwa sababu tayari wewe pale kuna watu wanamtaka MBOWE. Umeshawaondoa kwenye line. Baraza kuu labda kamati kuu nusu au wote wanamtaka huyu, wamemkosa labda wananchi wa nje ndio wamekuongezea kura, alafu wengi wanaomtaka MBOWE ndio wale wenye uwezo. Siku zote MBOWE akikohoa tu hela zinaletwa, uchaguzi unaenda. Uone kwamba tayari mnaenda kufeli. Kwa mwaka mmoja uone chama kinakushinda. Ungekuwa tajiri. Ndio maana nasema hivi, mimi bado naamini, sio mimi tu. Solomon kimaandiko, Biblia inasema hivi, Solomon alikuwa tajiri na ni mtoto wa tajiri, lakini akamwambia Mungu, nipe hekima ili niwe kiongozi. Niweze kuamua kwa haki. Nyie mnachukua tu eti kuna watoto wawili waliletwa akaamua hivi. Angalia nature yake. Alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo, akaomba hekima ya Mungu, akaomba fedha. Yaani akaomba hekima ya Mungu, akaomba fedha. Mungu akamwambiaje? Kwa sababu wewe ni mfalme, sikupi tu hekima, nakupa na fedha. Ili uwe mwenyekiti wa chama cha upinzani chochote duniani, lazima uwe na vitu viwili. Ama uwe tajiri na fedha. Hii haipingiki. Ndio maana hata Trump pale jamani, pamoja na kwamba Marekani zaidi ya miaka 300 imeendelea, rais yule Trump anatamba kwa sababu ya fedha. Angekuwa maskini asingerudia tena mara ya pili akapata nafasi. Asikudanganye mtu. Lakini Afrika, nazungumzia Afrika sasa, lazima uwe tajiri mwenye fedha au mwenye ushawishi. Huna fedha, una karama sasa kama ya Solomon ya kuvuta fedha. Ya kuvuta fedha. Lakini kwa bahati mbaya Lissu hana hiyo karama ya kuvuta fedha. Yaani huyu ana karama ya kunanga viongozi, ana karama ya kutukana hata baraza kuu, ana karama ya kutukana kila mtu ili apate favor, apite mgongoni kwa mtu, apate favor ya kupata uongozi. Sasa ukianza kuomba hiyo hela, kwa mfano Chadema ikuambie tupe bilioni 3 za kuingia kwenye uchaguzi wa rais, na wewe mwenyewe ndio unasikia unataka wewe urais ugombee, wewe umeshakuwa mwenyekiti na wewe urezi hiyo bilioni 3 kwa sasa hivi kwa mazingira haya. Na hawa wanaotoa hizo fedha, mtu wao labda uliomshikilia ameshindwa, umeshinda wewe. Hebu niambie, Chadema itakuwa salama? Labda hapo ndio watu wanafikiri Chadema inaweza ikafa kwa staili hiyo, Lissu akichukua nini? Lakini Mwenyezi Mungu ameshaonyesha wazi, Lissu hana nafasi. Unajipanga kwenda mahakamani kama kawaida yako kwa ajili ya kufanya delay na nini na nini na nini, lakini nadhani MBOWE naye, hii ni yangu sasa, sio ya Mungu. Ya Mungu ilishamaliza. Nimeonyeshwa MBOWE ndiyo atakayekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema na atampiga kwa kura nyingi sana. Kama uchaguzi ungefanyika usiku wa kesho, tarehe 1 ya kesho 2025, Lissu angepata asilimia zaidi ya 30, angekuwa amejitahidi sana. Yaani asilimia 30 ya kura zote zingepigwa kesho Chadema, Lissu angepata zaidi ya hiyo asilimia 30, angekuwa amejitahidi mno. Hata mimi ningeenda kumtafuta nimpe mkono. Lakini mimi naona Lissu hana mwendo kasi wa hapo. Huenda akitulia kama anasema atakuwa mwanachama wa kawaida na MBOWE akimwamini 2030, wewe anaweza kumwachia kamsupport ili ushinde chama chochote, sio cha Chadema tu. Lazima ile krimu mkubwa ile uliokuwa nayo kwenye hiyo chama usiitukane, usituletee mambo ya vikao vyenu. Ongea nayo vizuri na wewe mshindanishe hiyo hoja katikati yenu na wazee wenu. Hao wazee waseme baba, hebu na wewe tulia sasa hivi aingie huyu. Sasa akikataa, wale wazee wa kushika kutambulisha kwa wanachama. Sasa wewe unatambulishwa Heche, Lema, Msigwa, Ndio wapiga kura wako. Yaani hao ndio watetezi wako na wenyewe hawaongei. Sasa Lissu unashindaje? Mimi nachoamini Lissu hana plani ya kushinda Chadema, ana plani ya kuleta fujo. Kwa hiyo sasa naomba vyombo, kwa sababu Lissu hakwenda Chadema sasa hivi kugombea mwenyekiti ili ashinde. Yeye alisema kabisa alishatia nia ya kugombea umakamu mwenyekiti. Ghafla watu wa Club House wakina Dr. Slaa wakamshauri, akaamua kuacha huko, akarudi kugombea mwenyekiti. Kwa hiyo na Dr. Slaa kila siku anakaa pale anamtukana rais wetu mpendwa, kwa sababu rais amemnyang'anya nini ile hadhi ya ubalozi, anamtukana rais. Sasa ameungana na Lissu kupitia Chadema kuvuruga nchi. Tunaomba hata serikali iangalie swala hili, lisio la Chadema peke yake, kwa sababu wataanza fujo. Kuna watu wengine wanaenda Mlimani City kufanya biashara zao, kwenda maisha yao, watapita barabarani, wasije wakapata igadhia ya Lissu anayetengeneza. Mara anatuambia kuna mzee alimpigia simu, huyo mzee mbona hajaenda polisi? Amempigia simu, kuna watu wanataka kumuua eti mheshimiwa rais anataka kuhusika, yeye auliwe, alafu amseme MBOWE. Anatafuta kujenga imani na MBOWE, alafu amtukane rais, kwa sababu sera zake ni za kutukanisha viongozi. Niombe serikali sasa, kwa sababu ina mkono mrefu, isiache uchaguzi wa Chadema uende peke yake, kwa sababu hizi dalili hizi, na sisi ndio tunaotoa taarifa kwa serikali. Yaani mwananchi ndio anayetoa taarifa kwa jeshi la polisi. Hapo kuna mwizi, hapo kuna mtu haramu ambao labda ni hawa wa Somalia au kadhalika, hapo kuna jambazi, hapo kuna mtu ana silaha, polisi wanafanya kazi yao. Ninaomba jeshi la polisi, naomba usalama wa taifa, naomba system ya nchi, naomba waziri mkuu aweke mikono yake kama serikali kwa mbali, ili fujo zisiathiri watu wengine, kwa sababu Lissu amepanga kufanya fujo na watu wake, na mpaka sasa hivi na ushahidi ninao. Club House ikiongozwa na kina Dr. Slaa na kina Liberatus wameamua kumchangia Lissu milioni 500 ili afanye kampeni. Sasa hizi milioni 500 nyingi hivi, kama Lissu anapendwa, akafanyie kampeni gani? Ushahidi ninao. Serikali naomba mniombe, ushahidi ninao mimi wa Club House. Nimetumia milinki, nimesikiliza na watu wamezungumza, na wako watu wamesema bwana, iwe isiwe tunautaka wenyekiti, iwe kwa shari, iwe kwa kadhalika, kwa sababu fedha tumeshatuma na tuko tayari. Na hivi ninavyozungumza sasa hivi watu wanakesha Club House kuomba michango kwa ajili ya kumtumia Lissu ili Lissu aupate uwenyekiti kwa nguvu, pia apate ugombea. Lakini mwisho wa kuzungumzia hili, Lissu ikija sera za mambo ya ushoga na usagaji, inajulikana mfumo wake ulivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuja wala hakupepesa macho hadharani, akasema jamani, msituletee ushoga Tanzania. Kwa maana nyingine, yeye Mheshimiwa Rais hataki biashara ya ushoga. Hakuona aibu. Ni marais wachache sana Afrika wanaotamka kabisa wazi kwamba sitaki ushoga kwenye taifa langu. Msifikiri ile speech ilikuwa ni rais, ilikuwa speech ngumu sana. Mama Samia akasema kama mama, akamaliza. Vyombo ndio maana vinahangaika, wakisikia mtu anafanya uchafu wanakamatwa. Lissu alisema hivi mbele ya vyombo vya habari, mambo ya chumbani tusiyaingilie. Ina maana sawa, hatutaingilia mambo ya chumbani. Wakifika sasa wanataka umoja wao, wanafanya pati zao. Sasa wamekuja nje. Wakija nje utaugusaje watu wameshasema wanafanyia chumbani. Lakini pati zinafanyika wapi? Kwenye maklabu. Barabarani wanaandamana watu wamevaa chupi kama Marekani. Kwa hiyo Lissu ana mpango kutuletea taifa hili mambo ya ushoga na usagaji, kwa sababu sera zake kwa kinywa chake hajawahi kukanusha mambo ya chumbani yasiingiliwe. Na zaidi wanasheria wenye mkondo kama wake ndio wanaozungumza. Yule shangazi mnamfahamu, yeye kabisa alishajipambanua kwamba mashoga nao ni watu wao wanastahili kuishi, ndio anayesimama kumtetea Lissu. Na yule mwingine mnamfahamu, anayejiita ni mwanasheria wa haki za binadamu, amepata tuzo, mnamjua, ambaye madiaspora walimtuma watetee kwenye kesi ya kuwatetea wapate uraia kama uraia wa kawaida, ikashindikana mahakama kuu, wakashindana tena. Na kuna shida kubwa ya ufisadi ndani ya diaspora sasa hivi. Kwenye fedha hizi anazochangiwa Lissu, tayari inaonekana kuna fedha nyingi zimepigwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Johnson, mzee Johnson katika Club House, ambaye ame raise concern ya kwamba wamechanga mamilioni ya fedha, lakini kuna namba nyingine Tanzania zinazotumwa fedha hizo, kumbe ni watu hao hao wa Club House. Hao wa Tanzania walioko nje wamediverge zile hela zinarudi kwao. Kwa tayari kuna shida ya ufisadi mkubwa kupitia mgongo wa Lissu. Hao wanaomsukuma Lissu agombee, hao wanaomchangia, kuna Watanzania wengine hela zinapigwa pasi kujua. Hivyo Lissu anatumika kama chambo tu cha kuleta mgogoro na sifa ya mbaya katika Tanzania. Kwa kumalizia, kwa nini nasema naomba vyombo viingilie? Hakuna asiyejua sasa hivi Msumbiji hapafai tena. Wafungwa zaidi ya 6,000 wako nje na silaha. Sababu ni siasa. Kenya sababu ni siasa. Kenya kunaenda kutokea maandamano, sio haya unayoona tu kuanzia tarehe 1, kutakuwa na maandamano mfululizo, lakini chanzo kikubwa ni siasa. Lissu hana nia nzuri na Tanzania.
Na kama Lissu ana nia nzuri na Tanzania, sisi tuko tayari kumwombea msajili wa vyama vya siasa. Lissu aandike barua kwake, aombe kufungua chama, si mwanasheria, ataandika kila kitu chenyewe. Aanzishe chama chake. Mimi niko tayari kutoa milioni 20 kumsaidia Lissu. Aanzishe chama chake, awe ni mipango yake. Basi wale wa Tanzania watu wanaona Lissu anafaa, wajimwage kwa Lissu, si ni uhuru. Uhuru wa Lissu sio kung'ang'ania Chadema tu, hata kutoka kuanzisha chama kingine. Jamani, uhuru sio uhuru wa kumharibia mtu mwingine uhuru. Unajua kuna Watanzania, kuna eneo tukifika tunataka tumharibie labda MBOWE uhuru wake kwa sababu ya Lissu. Mnyika uhuru wake kwa sababu ya Lissu. Taifa uhuru wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Lissu. Haiendi hivyo. Uhuru wako ni mwisho wa uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Lissu, ili asiliingize hili taifa kwenye matatizo, Lissu, fungua chama. Tuko watu tutakusapoti upate fedha za kuzunguka nchi nzima, nikiwepo mimi nitakupa milioni 20. Fungua chama ili ukitetee hicho chama kwa maono yako mwenyewe. Hichi chama cha demokrasia kama unaona kifai, acha kurumbana, acha kutukana, usimuingize mtoto wa rais kwenye kampeni zako kama mgongo wa kupata nafasi ya uwenyekiti, kwa sababu hajapewa nafasi ya kujitetea. Ndio hicho naweza kuzungumza, kwa sababu humpi nafasi mtoto wa rais kuja na yeye kusema ni ndio au hapana. Sasa wewe mwanasheria, ulishawahi kuona unashinda wapi kesi bila kuwa na mashahidi? Yaani nyinyi wanasheria ndio mnakuwa wa kwanza kuharibu na taratibu za kisheria. Una legacy, una uhuru Mheshimiwa Lissu kunyanyuka kuweza kumtaja mtoto wa rais na mama yake kila kona, alafu ukitafuta mbinu ya kupata mafanikio. Alafu wewe mshauri wako mkubwa sasa hivi ni Msigwa, na Msigwa yuko CCM, na Msigwa ni kuombe wewe kama uko CCM Msigwa, achana na Lissu, unamwaibisha mama. Lissu anamtukana mama na familia yake. Msigwa unapata uhalali gani wewe wa kusimama ndani ya mavazi ya CCM huku unamtukana Lissu? Achana na CCM. Ni watu wangapi wametoka CCM waongee? Unajua kuongea zaidi yako Msigwa. Wewe unaongea kama Nassari. Wewe unaweza kuongea kama Nassari? Una uwezo wa kuongea kama Nassari wa kujenga hoja? Mbona wako kimya? Wewe una Kafulila, unaweza kuongea kama Kafulila? Mbona wako kimya? Kuna watu wengi wengi, wengine mawaziri sasa hivi walikuwa Chadema, wamekuja CCM, wamenyamaza kimya, wanafanya kazi za CCM. Kwa hiyo sasa hivi nikushauri kitu moja, wewe fanya kazi za CCM, achana na mambo ya Lissu. Kama uko naye Lissu au uko CCM, useme wazi watu wakujue. Asante, nimemaliza kwa siku ya leo jua hilo.
Tunaomba kuuliza maswali machache kuhusiana na ulichozungumza. Kwanza tubakie katika swala zima la uanzishwaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Inaonyesha katika historia chama hichi kilianzishwa kwa ajili ya Wachaga, na wewe ni Alphonce Temba. Lissu sio Mchaga, MBOWE ni Mchaga, na unapomshambulia Lissu huoni kwamba mnaendeleza uchaga wenu?
Maisha yangu na mimi ni mtu wa kunyooka. Alafu Mchaga sio Mtanzania. Yaani hiyo ni lugha ya watu ambao hawana exposure. What I know na ninachojua ni kwamba kuna makabila katika kila taifa yako juu katika siasa. Hilo ni kitu ninachojua. Na kuna makabila katika taifa yako juu katika mambo ya sports. Na ndio maana leo unaweza kukuta ukiuliza ni Wachaga wangapi wanacheza Taifa Star. Ni Wachaga wangapi wanacheza mpira? Unakuta hawana Wachaga. Wao wanajua kutafuta fedha kwa staili yao. Kwa hiyo huwezi kutenganisha. Ukienda Kenya, huwezi kumwambia wewe ni Mkikuyu. Mkikuyu na Mjaluo ndio wako front kwenye mambo ya siasa. Ndio talentable hao. Ukisema hao wana ukabila, wao ndio wako front. Yaani huwezi kwenda kumlazimisha mtu njoo kwenye siasa. Unajua nini sababu ya Zitto kufeli hata kwenye chama alichokianzisha? Ni kwa sababu kabila lake haliko front kwenye mambo ya siasa. Lakini Waha wako vizuri sana kwenye mambo ya michezo ya mpira na michezo mingine. Kwa hiyo masuala ya watu kuwa na talent fulani ambazo Mungu amewapa. Kwa mfano Wanyakyusa. Wanyakyusa ni waimbaji. Asilimia kubwa hata nyimbo za gospel, asilimia 90 au 80 za waimbaji wa gospel ni Wanyakyusa. Leo huwezi kupinga ndio wao, mbona Wachaga waimbi? Kwa hivi vitu ni vitu vingine. Kuna watu wanaona. Mimi nimekaa nchi 12 duniani. Kuna vitu nimeviona fact. Nimekuwa mshauri wa rais wa Zambia Michael Sata kwa miaka 3. Na kwa sababu gani? Nilipata unabii wa yeye kuwa mkuu wa nchi, nikampelekea. Akashangaa. Akasema mimi ni Mkatoliki, siamini wa Pentekoste. Na kwa sababu nimeshinda nchi, utakuwa unanishauri. Na moja ya vitu nilivyomshauri ni kujenga barabara kutoka Kapiri mpaka pale nani pale Tunduma, kwa maana huko nani na Konde, na kutengeneza kile nini, kutengeneza ile immigration yao. Alifanya Michael Sata na baadhi ya mambo mengine. Kwa hiyo sasa talent yangu haiangalii kabila langu. Na by the way, mimi sio full Mchaga, mama yangu mimi ni Mngoni, baba yangu ni Mchaga. Kwa hiyo huwezi kuniweka mimi kwenye Uchaga hivyo. Kwa hiyo hiyo naweza kawa nimejibu.
Mtumishi, mimi na swali. Wewe ulikuwa unatoa unabii kuhusiana na kile ambacho Mungu amekuonyesha.
Sahihi.
Lakini umeenda mbali zaidi. Tunaelewa sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kampeni ambacho Tundu Lissu na MBOWE wanagombea wenyekiti, lakini hukuishia tu kwenye kutoa unabii peke yake, umeanza kumpigia moja kwa moja kampeni nani? MBOWE. Huoni hiyo kama haiko sawa?
Mimi siko napiga kampeni. Mimi nimezungumza kwa sababu gani? Labda sikueleza sababu kwa nini nilizungumza hicho, na ndio maana swali lako likaja.
Ndio.
Labda sasa nitoe kwa dakika moja sababu nini nimezungumza. Sijawahi kuona chama chochote duniani kwa sababu ishu kubwa kwa MBOWE ni ukomo. Yaani ukiangalia tatizo kubwa wanaloangalia kwake MBOWE ni ukomo. Ukisema MBOWE kile chama amekishusha chini, kila mtu atakuwa ni muongo. Kwa sababu wakati vyama vinaanza mara ya kwanza, Chadema ilikuwa ni chama cha tatu. NCCR Mageuzi ilikuwa ya kwanza, CUF ilikuwa ya pili, Chadema ilikuwa ya tatu. Na nadhani hata kama sijui kama ilipata hata mbunge. Lakini baadaye kadri ilivyokuwa inaenda, kama ilipata kuzidi watano. Kadri ilivyokuwa inaenda ikaja ikawa CUF ikawa juu, NCCR na Chadema ikawa ya pili. Baadaye sasa akiwa naye MBOWE akaitoa kutoka ya tatu mpaka sasa hivi imesimama ndio chama kikuu cha upinzani Tanzania. Ina maana ni kama ni mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hichi ni chama kina interest za watu wengi nchi nzima. Kikichafuka hapa tutaumia nchi nzima. Mimi kama kiongozi wa dini, na kama mtu mwenye maono, nina maeneo ya Mungu na maeneo ya Mungu binafsi. Ndio maana nikasema hii nasema mimi binafsi. Kwa sababu gani? Hakuna chama chochote duniani cha upinzani kimewahi kushinda dola kwa kupeana temu ya kikomo. Vyama vyote vilivyo, kama hawataki kuona, kama Chadema inataka kwenda Ikulu, lazima impate kiongozi mpaka afe anagombania pale. Na sio, na MBOWE amekuwa ni tofauti na viongozi wengine wote. Kwa sababu gani? MBOWE amekuwa ni mstaarabu sana. MBOWE ni kiongozi pekee duniani, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani duniani ambaye na upako, jamani, samahani, na upako ni mkubwa sana, ambaye kila ikifika temu ya kugombea urais anawaachia wengine. Nionyeshe ni kiongozi gani duniani ambaye amekuwa akiwaachia wengine? Hakuna. Michael Sata amegombea Zambia mara tano, akigombea kama mwenyekiti, kama mgombea urais mara tano kwa nchi ya Zambia, anakosa mara mbili, na maana miaka 10, mara mbili nyingine, unaona, mara nne miaka 20, mara ya tano miaka 25 akiwa mwenyekiti wa PF Zambia anagombea, anakosa nchi. Mara ya sita Michael Sata akashinda. Kwa hiyo ina maana miaka akiwa na miaka karibu 27 ndio anashinda urais Zambia. Twende kwa rais wa sasa hivi wa Zambia, HH anaitwa Hakainde Hichilema. Huyu rais wa Zambia sasa hivi amegombea akiwa kiongozi wa chama mara ngapi? Mara sita. Yaani mara sita anaenda kugombea, mara sita. Ina maana watu wanakukubali na kidogo wanakukubali, wanakukubali. Na huyu ndio tajiri namba moja wa Zambia. Mara ya saba ndio anashika nini? Urais. Twende kwa Chakwera Malawi. Chakwera wa Malawi kagombea mara nne. Yaani miaka 20 anagombea hapati, na ni kiongozi. Na hapo ni askofu wa Assemblies Africa. Mara ya tano akashika urais wa Malawi. Sasa kiko wapi? Sasa kwa MBOWE imekuwa shida gani? Sasa kuna watu wanakuja ni mkuruzi za sijui ni yeye ameng'ang'ania. Sasa ameng'ang'ania wapi? Wakati historia inatuonyesha kabisa ili uweze kushinda chama tawala chochote duniani lazima uwe unagombea, unaenda unagombea mpaka hata watu wa ndani ya chama tawala ili ushinde nchi. Chama tawala, kuna watu ndani ya chama tawala lazima wakupe kura. Watu wako ulionao kwenye chama chako lazima wakupe kura, na wale wasio chama chako lazima wakupe nini? Lazima wakupe kura. Kwa hiyo sasa lazima mtu uchukue muda mrefu, uwe long term. Lazima uwe mtu wa long term ili uweze kupata nini? Fursa. Namalizia Kenya, baba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hii ni mara ya sita anagombea. Na imagine Raila Amolo Odinga alikuwa na baba yake, ilikuwa ni Ford Kenya, baadaye wakajitenga kwa na Ford Halisi, Ford Halisi kwa na Ford Kenya. Yeye na baba yake mzazi wameshindana kwenye chama. Huyu akachukua chama hichi, huyu akaendelea chama hichi. Hii ni mara yake ya sita amegombea urais Kenya, ameshindwa. Na anakuambia ana nguvu 2027 anagombea. Na pale kuna wakina nani? Kuna Martha Karua. Alafu kuna Kalonzo Musyoka. Kalonzo na Martha hao ni wanasheria, ni manguli kuliko Tundu Lissu. Yaani uwezo wao Kalonzo na uwezo wa Martha Karua ni mkubwa kuliko Tundu Lissu, hata CV zao zinajulikana. Lakini umeona wakinyanyua mabega yao, wamekaa chini ya baba. Baba akiona amechoka hawezi, kati ya hao wawili amwambie sasa mwanangu wewe nenda. Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa chini ya mzee. Ila Ruto alipata nafasi kwa sababu alienda na nani? Na nani? Na nani Uhuru Kenyatta. Na Uhuru kwa sababu kulikuwa na jina la baba yake. Na Uhuru Moi pia alifanya kazi kubwa, ametambulishwa sana. Kumbuka mara ya kwanza Uhuru alikuwa na nguvu, chama kimembeba cha baba yake, amebebwa baba yake, amekuwa mtawala. Uhuru ameingizwa pale, akafeli, hakupata uraia, hakupata urais. Kibaki akashinda. Kwa hivi vitu Lissu asifikiri ile exposure yake kusimama kwenye kesi eti ataenda kawe mwenyekiti pale one week, anaweza kachemka pale akipewa gharama za kuendesha hicho chama. Kama familia yake ukoo wake hajawahi kusaidia, anaweza kusaidia Chadema? How comes? Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa ni vya sisi, mimi kama mimi nazungumza kama mwanaharakati.
Kama mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi mwanaharakati, mimi pia mfanya biashara. Kwa nazungumza kwamba Lissu hana uwezo wa kuwa kiongozi wa Chadema kwa sababu yale ile anaweza kuwa na uwezo wa kuzungumza, ana uwezo wa kutumwa, lakini hana uwezo wa kuwa kiongozi wa Chadema. Na mwisho, mimi nimshukuru mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli MBOWE kwanza kwa kusaidia kutoa mashaka mengi kwa Watanzania, kwa kutoa maamuzi magumu ambayo Lissu labda hayajui. Na haya Lissu inawezekana hajaambiwa, wanamficha. Kati ya kazi kubwa Lissu ambaye MBOWE ameifanya kwenye chama cha Chadema ni pamoja na kuyatoa maamuzi magumu usiku uliopigwa risasi, siku uliopigwa risasi, siku iliyofuata pale Dodoma, kuikataa ndege ya serikali isikubebe kukupeleka Muhimbili na kuamuru pasipokuwa na fedha, pasipokuwa na uwezo wa kuwa na ndege ya kukupeleka Kenya, uende Nairobi Kenya. Na ilitakiwa kule top, ukifika tu hospitali kuwe na $10 million. Na wakapambana pamoja na huyo Wenje, ikapatikana $10 million, ukaanza treatment. Japo Mungu ndiye aliyokuamsha na sisi tulikuombea, tulikuchangia, na Mungu ndiye aliyehusika, sio MBOWE. Lakini MBOWE, yale maamuzi ya wewe kwenda Nairobi, wewe mwenyewe umetoka ukasema hivi, kama ningeenda Muhimbili nilikuwa nife, na Magufuli alikuwa amepanga kwamba nisipite hata bungeni, nipeleke moja moja Singida nizikwe. Haya maneno yanatoka kwako, ulituambia Watanzania. Kumbe MBOWE ametoa ule utata. Endapo lingetokea bahati mbaya ukiwa Nairobi, hakuna angemlaumu Magufuli wala serikali, na serikali ingeendelea kuwa nafasi, ingeendelea kuwa na nzuri. Na mimi labda nishukuru serikali haijalaumiwa kwa wewe kwenda kutibiwa na umerudi ukiwa mzima. Hivyo basi usimtukane MBOWE. Achilia mbali ya uongozi, kuna laana pia. Asante.
Na pia mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba, wewe katika siasa za nchi hii hususan Kilimanjaro umeshawahi pia kupambana katika kura za maoni za ndani ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya Comrade Patrick Boisafi. Sasa inakuwaje tena leo unaenda upande wa pili na kutoa unabii huu na hayo mawazo yako binafsi kuhusiana na siasa za upande wa pili, huku ukiacha siasa za chama chako ambacho mara kadhaa umekuwa ukishika nafasi ya pili katika uwenyekiti kura za maoni za ndani za Chama cha Mapinduzi?
Iko hivi, mimi nimejipambanua kama mtumishi wa Mungu na kile nilichoonyeshwa na Mungu, na bahati nzuri nilikionyesha muda mrefu uliopita tarehe 17 Septemba 2021 kwamba Mungu alinituma kwenda Ukonga gerezani kumwambia MBOWE kwamba atatoka jela na ataendelea kuwa mwenyekiti wa chama. Na kipindi hicho Tundu Lissu sikujua kwamba angeweza kuamka wala kuja kugombea. Ndio nikaenda kule na maana ndio nikarifaa nikawaonyesha Watanzania. Haya maono Mungu alinionyesha juzi na leo usiku wa leo Mungu amejirudia akanionyesha kwamba naye kwenda kushinda hicho kiti ni MBOWE kwenye nafasi ya utumishi. Hiyo ni nafasi ya utumishi. Kwenye nafasi ya utumishi haina chama. Na ndio maana hapa nimeizungumza kuhusu Chama cha Mapinduzi. Nikasema hivi, Chama cha Mapinduzi kuna legacy gani wana makada wa CCM? Hata Msigwa nimesema hapa. Unakuwa mkada wa CCM, unaenda kumpigia Tundu Lissu kampeni. Wakati Tundu Lissu anamtukana rais na mtoto wake na hawana nafasi za kujibu. Basi simama nafasi ya mtoto wa rais, jibu amesemaje mtoto wa rais? Kwa sababu nani? Nikaeleza pia kuna watu wanagombea ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa makuruzi, wana miaka 40, wengine wako kusini huko na wanataka kugombea tena mwaka huu unaokuja. Kwamba tunakuwa na legacy gani ya kukitaja chama cha Chadema na MBOWE kwamba anang'ang'ania pale miaka 21 na kuna watu wana ubunge zaidi ya miaka 30 ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nimeweka fair. Yaani hii nimeweka fair kwamba kwa sababu mimi naangalia nchi na ndio maana nikaizungumzia Msumbiji. Msumbiji inaharibiwa na wanasiasa na mimi siko tayari kusimama kuiharibu siasa kwa sababu kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi au chama cha Chadema watatupeleka kwenye matatizo. Pia kwa mfano hapa Kilimanjaro sasa hivi ningeweza kumuuliza hata Boisafi kama angenani hapa na mbunge wa Moshi mjini, wamefanya harakati gani ya kutusaidia stendi ya Nganga Mfumuni, stendi ya mkoa ifanye kazi? Kwa sababu mpaka sasa hivi ile stendi imekula fedha nyingi. Kuna watu walikuwa na vibanda vyao mle stendi, waliambiwa kwamba stendi itapoanza watapewa first priority wafanye kazi kwenye vibanda vyao. Wengine wamekusha kufa, wananchi wanalalamika. Nani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, sidhani labda kama ameshakuja mwaka huu akaeleza, kwa sababu taarifa tulikuwa nazo mpaka ilikuwa Julai au Septemba mwaka huu stendi itakuwa imeshaanza, na mapato mengi tunayapoteza. Tunaona pale stendi tuliyoko sasa hivi watu wanaingia na kutoka wanapoteza mapato. Ni kitu gani ambacho leo mbunge na mwenyekiti wa mkoa wa CCM wameshindwa kupigania stendi ya mkoa Kibaha, Maili Pwani, Stendi ya mkoa imeanza kabla stendi ya Kilimanjaro imekamilika. Mlandizi kuna stendi inaanza sasa hivi iko asilimia 20 inaendelea kukamilika. Stendi yetu imekwama katika asilimia 80 mpaka 90, haikamiliki. Hapo sasa Boisafi anaweza kaja au labda mwakani mwaka huu au mkamhoji nini kinachozuia Moshi ikose mapato kwa stendi ya Nganga Mfumuni kuanza. Kwa hiyo hili swala halina chama, hili ni Utanzania, wala halina ushabiki, wala halina eti utakosa kura, utakosa kugombea. Mimi ni mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nafasi hizi ni kubwa kuliko kugombea nafasi yote kwenye Chama cha Mapinduzi. Asante.
Barabara. Mwinjilisti Alphonce Temba amehitimisha mahojiano yake au taarifa yake kwa vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemfunulia. Kama ulivyosikia, amezungumzia kuhusiana na mwenyekiti Freeman MBOWE kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku makamu wake Tundu Antipas Lissu hataweza kukalia kiti hicho, na sababu amezitoa kama ulivyozisikia. Miongoni ni kwamba Tundu Lissu, kwa anavyodai huyo mwinjilisti Alphonce Temba, ni kwamba ana uwezo tu wa kawaida, lakini pia amezungumzia kipengele cha unapotaka kuwa mwenyekiti wa chama lazima uwezo wa kifedha uwe juu, kwa sababu kuna changamoto nyingine za ndani ambazo zinahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho mwenyekiti kama unayeongoza na mwenye mapenzi mema na chama husika, basi unapaswa kuwa na fedha ya kutosha. Hilo ndilo ambalo hata siasa za magharibi hususan Marekani, unapotaka kuwa mgombea unapaswa kuwa na kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho unapoingia pale ni kwenda kutimiza majukumu ya kuwafikisha watu katika destiny au kile ambacho wanakitaka kama taasisi au kama ni chama. Hivyo hawa kina Donald Trump unaowaona pia mfukoni ni wazima. Nikutakie siku njema na ufuatiliaji mzuri wa masuala mengine katika Jaizmela News. Ndimi Johnson Jabir ambaye nimekuongoza katika mahojiano haya ya mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba leo Desemba 31 mwaka 2024. Kwa heri mwaka 2024, karibu mwaka 2025, ukawe ni mwaka wa mafanikio, ukawe vile vile ni mwaka wa baraka, ukawe ni mwaka wa kusonga mbele, ukawe ni mwaka wa kufunguliwa, ukawe ni mwaka wako wa kuweza kufanikiwa katika kila hali, katika nafsi yako, katika mwili wako na katika roho yako. Asante, uwe na mwaka mpya mwema.